Karibu mpenzi mtazamaji katika YouTube chaneli yangu. Leo tutaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza scrub ya manjano ama binzari kwa kutumia binzari yetu hii kama unavyoiona ama manjano. Pia tutakuwa na sukari ya kawaida kama hii unavyoiona. Tutakuwa na maji ya limao ambayo nimekwisha kuyakamua na kuyahifadhi kwenye chombo changu kama unavyoyaona. Nakukaribisha uungane pamoja nami katika muda huu ambapo nitakuwa nikielekeza namna ya kuandaa scrub hii ya manjano ama ya binzari kwa kutumia sukari pamoja na maji ya limao, ambapo scrub hii itakusaidia wewe kuweza kuondosha chunusi na vipele vidogo vidogo ambavyo vinajitokeza katika ngozi ya uso, bila kusahau kwamba scrub hii inasaidia kuondosha madoa ama mabaka ambayo yanasalia baada ya chunusi kuwa zimepona. Kwa hiyo scrub hii ni nzuri ambapo itakusaidia wewe kung'arisha ngozi yako kwa kuondosha vipele na mabaka ambayo yamesalia baada ya chunusi kupona. Hatua ya kwanza, utachukua chombo chako na kuweka sukari kama unavyoona ambavyo mimi nimekwisha kuiweka sukari yangu kwenye chombo. Utapima kiasi ambacho wewe mwenyewe utapendelea. Kwa mimi hapa nimepima kijiko kimoja cha sukari, kisha nitachukua kijiko kingine cha manjano yangu, kijiko kimoja cha manjano nitaweka humu. Baada ya hapo, nitamimina maji yangu ya limao katika mchanganyiko wangu wa sukari na manjano hayo. Nitakuwa nikiweka kidogo kidogo. Kisha baada ya hapo nitachanganya mchanganyiko wangu wa sukari pamoja na manjano na maji ya limao kama hivyo unavyoona. Utachanganya taratibu mpaka mchanganyiko wako utakapochanganyika vizuri. Kwa hiyo utaendelea kuchanganya kama unavyoona. Utaendelea kuchanganya mchanganyiko wako. Changanya mchanganyiko wako. Endapo utaona mchanganyiko ni mwepesi sana, utaongeza unga wa manjano yako kama hivyo. Unatakiwa scrub yako iwe nzito kidogo, sio nyepesi sana, ili kupata urahisi wa kupakaa usoni. Kwa hiyo utachanganya unga wako vizuri pamoja na sukari. Utaendelea kuchanganya kama hivyo unavyoona. Kama itakuwa bado ni nyepesi sana, utaongeza unga ili kufanya scrub yako iwe nzito kidogo. Kwa hiyo mpaka hapo utakuwa tayari umeshaandaa scrub yako ya sukari pamoja na maji ya limao na manjano. Kisha baada ya hapo, kisha changanya mchanganyiko wako ukachanganyika vizuri, scrub yako itakuwa iko tayari kwa ajili ya kutumia.
Na hapo utaweza kuhifadhi kwenye chombo chako vizuri kwa ajili ya kuwa unatumia kila siku. Unapaka usoni kisha una massage ili kuruhusu scrub yako ifanye kazi vizuri kwenye ngozi. Unapaka, una massage kila siku ili kupata matokeo mazuri zaidi. Nipende kushukuru kwa pamoja nami katika kipindi hiki ambapo nilikuwa nikielekeza jinsi ya kutengeneza scrub ya manjano ama binzari pamoja na sukari na maji ya limao ili kusaidia kuondosha mabaka na vipele vinavyojitokeza katika ngozi ya uso. Usisahau kulike na comment, pia kusubscribe katika YouTube channel yangu ili kuendelea kupata notification ya vipindi vingine vijavyo. Asante na karibu tena.